Mwalimu Luc Eymael leo hii amefanya mabadiliko katika kikosi chake ambacho kilianza mchezo uliopita ukilinganisha na kikosi ambacho kinaanza baada ya Metacha Mnata kuanza katika mchezo uliopita na michezo kadhaa ya hapo nyuma. Leo hii amerejea katika mlingoti mitatu, ikiwa ni mabadiliko ambayo amefanya kocha Luc Eymael akiwa anatafuta ushindi wa 12 kwa Young Africans katika msimu huu. Hans Mabena, Leonard Mkumbo, Pascal Joseph na Isaka Mwalile ndio ambao wanatafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu leo hii, na vijana wa kocha Luc Eymael kama alivyotangulia kuambia, mabadiliko akifanya 9 katika mchezo huu. Shikalo akiingia badala ya Metacha, lakini Adeyum pia akiingia badala ya Jafar Mohamed kama ilivyokuwa kwa Ali Sonso ambaye anaingia baada ya Patrick Yondan. Shishimbi, Tarek Saif na Mo Banka nao pia wanaingia badala ya Nchimbi. Vijana wa kocha Mohamed Richard wenyewe hana mabadiliko makubwa sana kutoka katika kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita, na wakiwa wanamlinda mlango Jeremia Kisubi, safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Paul Peter pamoja na Jeremia Juma. Atawafanya nini vijana wa Mohamed Richard? Naam, karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Bernard Morrison jaribu kupunguza yule watatu. Bernard Morrison anajaribu kuingia. Bernard Morrison weka unakwenda nje, ni goal kick. Alikwenda akamchekecha Michael Ismail, wakati anaingia Nurdin Chona, piga baskeli moja akakataa, lakini mpira wake ukaenda nje. Bernard Morrison alikuwa kwenye jitihada za kuipatia Yanga bao la kuongoza kama alivyoipatia bao la kusawazisha katika mchezo uliopita dhidi ya Wanakoma Kumwanya Mbeya City. Buha jaribu kwenda penyeza pasi moja nzuri sana, nafasi kwa Tanzania Prisons. Namna gani? Nafasi adhimu sana hii ambayo wamepata Tanzania Prisons. Iliwekwa pasi na wakajikuta katika nafasi nzuri. Alichotaka kufanya ni kutokuwa mchoyo. Paul Peter kataka kumwekea Jeremia Juma, lakini Isa wekwa kwa Adeyum Saleh, anamwaga maji ndani huko, anatuliza Ipe Kislain, anaingia Bernard Morrison, lakini anakwenda kukaa imara Tanzania Prisons kupitia Nurdin Chona, kupitia miguu ya Bernard Morrison. Ameanza fupi kwa Mapinduzi Balama, lakini imekataa, anatibua mipango Cleophas Mkandala. Paul Peter watafanya nini Tanzania Prisons? Inawekwa pasi moja ndefu sana ile na inakuwa ni mtihani. Kinara wao wa mabao Samson Mbangula mwenye mabao 4 mpaka hivi sasa. Kujiamini kuliko kwa namna gani kule. Weka pasi moja ya kupenyeza ile kwa Paul Peter, anafinya Paul Peter, anakwenda chini. Mwamuzi anasema hapana, ni fair challenge kutoka kwa Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Hii ni ya Paul Peter, alikwenda kufinya na akakutana na mwili ule wa Ali Abdul Karim Mtoni, akauliza nimefanya nini? Kandala weka pasi moja nzuri sana ile, offside. Jeremia Juma. Cleophas Mkandala alikwenda kuweka jicho la tatu lile, lakini na mwamuzi weka mpira moja kumtafuta Paul Peter, cha kinyume nyume kile, mwamuzi anasema umeunawa. Wa kutenga watano kuelekezwa Yanga kwa Tanzania Prisons. Weka mpira moja ndani huku na kwenda nje. Goal. Adeyum Morrison maridadi sana, ameondoka kwa watu wawili, anaekewa tena Bernard Morrison, bado anamiliki yeye, anajaribu kumkomba mmoja, anaingia tena Bernard Morrison kwa kwenda nje, ni goal kick. Ana umiliki mzuri sana wa mpira Bernard Morrison, alijitahidi kwenda kuinufaisha Young Africans, lakini alimkomba mtu kwanza hapa, akaenda akaingia akamwacha tena Michael Ismail, Akajikuta mpira unakwenda nje kabla ya kwenda kufanya maamuzi ya mwisho kujaza mpira ule kwa Ipe Gislaine. Ala. Jaza mpira mmoja ndani huko anakuja kucheza Michael Ismail, lakini anakuja kupitia Bernard Morrison na kutoa nje. Majalo safi sana ile, aliukosa Michael Ismail na akaja akaucheza Bernard Morrison, lakini haukuweza kulenga lango. Young Africans kupitia Papi Kabamba Shishimbi, nyunyiza mpira mmoja ndani huko anakwenda kujida nafasi ile kwa Young Africans, anakwenda nje. Lamine Moro alikwenda kujikuta katika nafasi nzuri sana, lakini mpira wake unakwenda nje. Nafasi adhimu sana hii, aliparaza kichwa Ipe Gislaine, lakini Lamine Moro akashindwa kuwafuta machozi wananchi Yanga. Dhidi ya Laurent Mpalile, amewekewa tena Tarik Saif Kiakala, tenga pasi kwa Mohamed Issa Banka na kuja kucheza ndivyo sivyo Laurent Mpalile. Sasa kadi inakwenda kutoka mfukoni mwa Hans Mabena, hodha wa Tanzania Prisons. Laurent Mpalile ndio ambaye jina lake linaanza kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi Hans Mabena, akionyeshwa kadi ya njano. Paul Peter ametengewa pasi nzuri sana Jeremia Juma, jaza mpira mmoja ndani huku Paul Peter anakwenda kile anakuja kucheza Lamine Moro, bado hajaondoka sawa sawa, anakuja kutuliza hali ya mambo. Papi Kabamba Shishimbi, Kipenseli, Michael Ismail anamuondoka Papi Kabamba, lakini anacheza na Cleophas Mkandala, anaingia Paul Peter. Lamine Moro anakuja kuweka sawa hali ya mambo, akidanganya moja upande wa pili anaondosha, lakini imekuwa ni pasi ile. Bado Laurent Mpalile wanajaribu kwenda sasa Prisons, nafasi ile, weka mpira moja ndani huko, anacheza Lamine Moro. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana, walitega mtego wa kuotea wakasahau kwamba Juma Abdul yuko kule. Wamepoteza nafasi Tanzania Prisons. Cleophas Mkandala weka mpira moja ndani huku kwenda kukaa imara Young Africans, lakini bado miliki ni wa Tanzania Prisons. Anaingia Adili Buha, kona. Benchi lilikwisha nyanyuka la Tanzania Prisons. Aliingia kwa kasi sana Adili Buha, akanyosha msuli, lakini mikono ama ncha za vidole zile za mlinda mlango Faruk Shikalo zinaisalimisha Yanga. Cleophas Mkandala akienda kucheza kona ya pili kwa Tanzania Prisons, weka ndani huku Nurdin Chona kwenda kukaa imara, Faruk Shikalo anakamata kwenda kudhibiti Michael Ismail anapambana kipenseli Mapinduzi Balama na kwa Bernard Morrison, amecheza mlinda mlango Jeremia Kisubi na anakwenda kuchukua umiliki wa mpira sasa. Tarik Saif Kiakala jaza ndani huko Mo Banka anataka kuruka acrobatic na kataa ile. Adeyum Saleh, Bernard Morrison, pasi ya kisigino anakataa Michael Cleophas Mkandala pia anaomba msaada, alikwenda kucheza Bernard Morrison, lakini mikono ya Jeremia Kisubi ilikataa kuwaruhusu Yanga kuongoza kwenye kipindi hiki cha kwanza. Jaribio zuri na save nzuri pia kutoka kwa mlinda mlango wa Tanzania Prisons. Benchi la ufundi la Tanzania Prisons, wakati mashabiki wa Yanga wakiendelea kuvuta subra. Dismas 10 Frank Yanga na wenzake bado wameshikilia dafu lile, halijatoboka, halijaanza kumwaga maji. Kwa Juma Abdul sasa anakwenda kulala bila kufanikiwa. Laurent Mpalile, Bernard Morrison, Mapinduzi Balama, Papi goal kick. Alikwenda kupambana Mapinduzi Balama na kutenga pasi ile kwa Papi Kabamba Shishimbi.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Vedastus Mwihambi akiwa amefanya kazi ya ziada, akiwa ametimiza majukumu yake ipasavyo kuwadhibiti Young Africans ya Luke Aimel na Charles Boniface Mkwasa Master. Ngoja tuone zinaanza hivyo dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Amba mutu ya Kongo Shishimbi pembeni kwa Adeyum Saleh, jaribu kuweka majalo ndani huko, nafasi ile kwa Young Africans unakwenda nje. Alikwenda kuchumpa Tarik Saif Kiakala, alikwenda kupiga diving header ile mbele ya walinzi wawili wa Tanzania Prisons, Vedastus Mwihambi na Laurian Mpalile. Morrison kwenda kukataa, lakini mwamuzi anasema ngoja kwanza. Msuli umeleta shida wa Nurdin Chona, alikwenda kukaba, akaenda kufanikiwa kudhibiti mpira ule, lakini aliyetoka huko alikuwa ni Ezekia Mwashilindi, naam, ambaye licha ya kuja kumalizia kasi aliyoanza Nurdin Chona alijikuta anakwenda chini na akihisi maumivu. Bernard Morrison akiambiwa tuliza jazba, Tarik Seif akimwambia basi punguza munkar. Lamine Moro naye pia akiwa amewaka kweli kweli. Hans Mabena alikwenda kuita madaktari wakati Bernard Morrison. Adeyum anafanikiwa kuzunguka na kuondoka na kabumbu ile, umepotea. Mwamuzi anasema ni foul. Jeremia Juma alikwenda kupambana na akaenda Ezekia Mwashilindi kwenda kufanya udhibiti, kitu ambacho kilimpeleka chini Adeyum Saleh Ahmed. Mwamuzi Hans Mabena kuita madaktari kwa ajili ya kuja kutoa uangalizi. Madhambi yakichezeka mara 21, mara 12 wakicheza Tanzania Prisons dhidi ya mara 9. Jeremia Juma akiwa ameshikilia pua, wakati top scorer wa Young Africans David Ndama Molinga Falcao akijiandaa kuingia. Jeremia Juma akiwa ameshikilia pua. Bernard Morrison alikwenda kufanya jambo kwa Jeremia Juma, kitu ambacho sina shaka kwamba mwamuzi hakuona. Kwa picha za marejeo hizi zinavyoonekana, kulikuwa kuna vuta ni kuvute fulani hivi ya Cleophas Mkandala na Bernard Morrison, lakini Jeremia Juma wakati ajimwagia maji usoni alikwenda akapiga kipepsi kile, alikwenda akamweka kiwiko cha uso Jeremia Juma. Juma Abdullah anamwambia wewe ulikuwa kule umeona vipi? Akijaribu kumweleza jambo Paul Peter. Juma Abdul Jafar. Hans Mabena anamwambia weka mpira pale, kabumbu iendelee. Jumanne Alfadhil akiwa kama haelewi hivi. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso kwa ajili ya kucheza free kick kwa Young Africans, anaweka mrefu. Lambert Sebianka akiingia kuchukua nafasi ya Jeremia Juma ambaye amekwenda bench baada ya kupata maumivu. Mapinduzi Balama, mwamuzi anasema ni free kick.
Kadi ya njano ya pili ikienda kuonyeshwa kwa mlinzi kati wa Tanzania Prisons Nurdin Chona. Hii inamaanisha kwamba walinzi wawili wa Tanzania Prisons wana kadi za njano, walikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Mapinduzi Balama. Nurdin Chona, David Ndama Molingo Falcao akiingia kwa upande wa Young Africans kuchukua nafasi ya Yipe Gislaine. Mabadiliko katika safu ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga, wakati Jeremia Juma akiwa ameweka pamba ile kwenye pua yake baada ya kupata maumivu baada ya kupigwa kiwiko na Bernard Morrison. Miliki ni wa Yanga sasa kupitia fundi wa mpira Bernard Morrison anaingia akilalamika kwamba ule mpira umegonga katika mikono ya mlinzi yule, lakini mwamuzi anasema cheza kabumbu. Bernard Morrison alijaribu akacheza mpira lakini hapana, haukwenda kucheza kwenye mkono wa Nurdin Chona. Ishara ya mabadiliko, Deus David Kaseke akiingia kuchukua nafasi ya Tariq Seif Kiakala. Mabadiliko ya pili wakifanya Young Africans. Buha Hamedi Sabanka anaambiwa ni foul kuelekeza Yanga. Molinga akiwa ameghadhibika kwelikweli kwa kile ambacho yeye alikiona kwamba amechezewa ndivyo sivyo na Vedastus Mwihambi. Buha akienda kuondosha Ali Mtoni Sonso, weka mpira mmoja mzuri ule kwa David Molinga, lakini anakwenda kucheza tena kibabe sana ile. Alikwisha achwa Vedastus Mwihambi, lakini akaja akacheza kibabe. Nurdin Chona, nafasi tena kwa Young Africans, bado anakimbiza Bernard Morrison. Morrison anaamua kwenda mwenyewe, bado Bernard Morrison, mwamuzi anasema weka hapo, ni goal kick. Alikwenda kuingia dhidi ya Michael Ismail, lakini kazidiwa ubabe, akafanikiwa kwenda kumdhibiti asiufikie tena mpira ule Michael Ismail. Papy Kabamba Tshishimbi. Morrison na amewekwa chini na mwamuzi anasema uelekezwe Tanzania Prisons, uwekwe hapa na ni foul. Akiwa haelewi Bernard Morrison kivipi inakuwa foul, inakuwaje free kick, lakini akienda kwanza kufanya shura na line 1, kadi ya njano kwa Jeremia Kisubi, ni penalty kutokana na line 1 kusogea pale katika 18 yard box, ina maana kwamba ni mkwaju wa penalty. Alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Bernard Morrison wakati akiingia, ilikuwa ni katika 18 ile. Naam, alikwenda kuingia Bernard Morrison na akaja kuchezewa ndivyo sivyo ndani ya eneo la hatari ya eneo la 18. Ni mkwaju wa penalty ambao wanapata wananchi Yanga. Ni Bernard Morrison dhidi ya Jeremia Kisubi. Moja, Bernard Morrison unakwenda nje. Kisicho riziki hakiliki, kisicho riziki hakiliki. Bernard Morrison na anashindwa kuitanguliza Yanga. Alikwenda kupiga kwa ubishi na hasira, Na mpira ule wakashika vichwa wananchi. Oh mawe! Frank haamini kama ule mpira umepaa mawinguni. Jumanne El Fadhil anautoa nje, ni wakurushwa kuelekezwa. Hapana, mwamuzi anasema uwekwe hapo chini na uelekezwe Yanga, akiwa yuko chini Michael Ismail anagaagaa na akiugulia maumivu, na wanaitwa madaktari kwa ajili ya kuja kumganga ganga El Fadhil, bila shaka ni kutokana na hali ambayo anaiona, na kadi ya njano ikienda kuoneshwa kwa mkosaji wa mkwaju wa penalty Bernard Morrison. Kwenda kucheza ndivyo sivyo kwa El Fadhil, bila shaka ni kutokana na hali ambayo anaiona, na kadi ya njano ikienda kuoneshwa kwa mkosaji wa mkwaju wa penalty Bernard Morrison. Kwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Michael Ismail. Wakati anaendelea kugangwa gangwa Michael Ismail, huu ndio mkwaju wa penalty ambao uliotambawa, wakaenda kung'ata meno wananchi wakishika vichwa. Ilighadhibika kweli kweli Bernard Morrison. Mrisho Khalfan Ngassa Anko akiingia kuchukua nafasi ya Mohamed Issa Banka, ikiwa ni mabadiliko. Paul Peter anataka kupiga mwenyewe. Paul Peter kwenda nje, ni goal kick, na wamekwisha fanya hivyo wananchi. Adeyum Saleh jaribu kutenga mpira ule, lakini katika eneo la kuotea tayari Bernard Morrison. Waliondoka na kutega mtego wa kuotea walinzi wa Tanzania Prisons na akakamatika kweli Bernard Morrison. Cleophas Mkandala kwa pasi ya kupenyeza, lakini oh, ni kona, ameshindwa kudhibiti mpira ule Farouk Shikalo. Wanapata faida Tanzania Prisons wa jela jela. Alikwenda kudhibiti, lakini wakati anakwenda nje mpira nao ukamfuata. Kwenda kucheza Cleophas Mkandala, weka kona moja chini chini, ondoshwa na David Molinga. Nafasi anakwenda ajaribu kupambana, lakini anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Juma Abdul anakwenda chini, Ezekia Mwashilindi, Cleophas Mkandala na nafasi yake ikichukuliwa na Ismail Aziz Kada. Mabadiliko ambayo anayafanya Tanzania Prisons, moja kati ya viungo washambuliaji wazuri sana Ismail Aziz. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku, nafasi kwa Prisons, anakamata Farouk Shikalo. Hili ni jaribio la Adili Buha, lakini akaenda kusimama imara mlinda mlango Farouk Shikalo. Papi Kabamba Shishimbi kwa Mrisho Ngassa akiudondosha kwa Mapinduzi Balama. Amechezewa ndivyo sivyo kipenseli Mapinduzi Balama, ni free kick kwa Yanga, akijaribu kuondosha wachezaji wa Prisons ili aweze kucheza haraka free kick ile. Alikwenda kuingia mzima mzima Adili Buha. Nafasi kwa Young Africans, unagonga pemba wa panya. Hey! Mrisho Ngassa alikwenda kupiga fataki ile kama si bakora. Katika nafasi nzuri alijitengea na akajaribu, ukaenda kugonga mtamba wa panya. Kuja imara tena Adeyum Saleh kuchukua umiliki wa mpira. Papi Kabamba Shishimbi offside. Sare ya pili mfululizo kwa Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na zote wakizipata dhidi ya timu kutoka Mbeya. Mbeya City waling'ang'ana wakapata moja kwa wananchi, na Tanzania Prisons nao pia wanang'ang'ana na kugoma kufungua milango ya gereza. Jeremia Kisubi akitoka na clean sheet, akitoka bila wavu wake kuguswa kama ilivyokuwa kwa mlinda mlango Farouk Shikalo, wakigawana alama moja moja. Yanga wanapoteza alama 4 katika michezo miwili ambayo wamecheza katika uwanja wa Taifa. Takwimu za mchezo huu, mashuti ya malenga lango ni 1 dhidi ya 2, lakini yalokwenda nje ni 7 dhidi ya 7. Kona 3 kwa 4 na madhambi mara 18 kwa 19. Offside ni 3 kwa 2. Kadi za njano ni 1 kwa 2. Na mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Full time, Yanga Sports Club 0, Tanzania Prisons 0. Usiku mwema.